Haba na Haba, taifa linazungumza.
Nipo katika shamba la zabibu hapa Hombolo mkoani Dodoma nchini Tanzania. Ni msimu wa mavuno.
Kwa shamba kama hili linaweza katoa kiasi gani?
Kwa hili jinsi ilivyomea vizuri unaweza kupata kilo 200 hivi. Naam.
Wakulima hawa wanavuna bila kujua wapi watapata masoko ya mazao yao.
Ninaamini mimi hakuna zao linaweza kumtoa mkulima wa Dodoma kama zabibu, lakini pia kama soko litakuwepo lina faida kubwa.
Sasa kwa hali hii ilivyo na ugumu, unategemea kwako wewe utakuwa vipi?
Kwanza tunaambiwa kilimo ni uti wa mgongo. Ninamuomba sana kiongozi wa nchi aliangalie zao la zabibu kwa Dodoma inalipa, na uhakika ule umaskini unaotajwa kwamba Dodoma ni kame haitakuwa kame tena. Umaskini utatoweka kutokana na soko la zabibu likipatikana.
Huyo ni Shabani, mmoja wa wakulima walioko hapa. Kutokana na ugumu wa masoko, Birozi Mtavangu, mkulima wa nyanya huko Iringa, yeye limao limemwokoa na shurba ya masoko.
Limao linatumika kama ni chachu ya kuchachulia nyanya. Baada ya kutengeneza kuichemsha ile nyanya na ichuja, napata juisi ya nyanya katika mchanganyiko wa sukari kidogo au asali na limao, kuja kupata kitu kinachoitwa tomato wine. Limao inaongeza, maana yake inatengeneza alcohol na kuingiza kuwa kama ni kileo. Kwa hiyo kileo kile kinaingia kutokana na limao. Nyanya unatengeneza juisi, ukichanganya na limao unapata tomato wine.
Serikali imekuwa ikisisitiza uwekezaji katika kilimo, lakini ina jitihada gani kutatua tatizo la masoko? Chazi Mwijage ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji.
Faida ya kuwa na viwanda vidogo, hasa vile vinavyochakata mazao, vinapunguza hasara ipatikanayo baada ya mavuno. Tungependa kuona miaka inayokuja kwamba mazao yanapotoka shamba, kwa mfano mpunga, yani mpunga unatoka shamba unapitishwa kwenye chombo cha kukausha, unakauka, unaweza kumiti viwango vya TFDA vya kuweza kuuza nje bila matatizo.
Sikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.